Wakenya nataka tuelewe ya kwamba hii Kenya ni yetu sisi zote, na kila mtu ako na uhuru kutembea mahali popote katika nchi yetu ya Kenya. Na wakati huu watu wanafanya siasa, ni vizuri waelewe ya kwamba huwezi ukalazimisha mtu kuchagua mwingine. Hiyo ni kinyume ya demokrasia. Hata kama unatoka sehemu ambayo unasema ati hiyo ni zoni ya chama fulani, hiyo ni uongo. Hakuna chama inapaswa kuwa na zoni yake. Sisi ni Wakenya na tunataka kuchagua, kila mtu achague chama ile anataka akiwa mahali popote pale. So hii maneno ya mtu kusema chama yangu ati mnatoka kwetu, hiyo ni uongo na hiyo haipaswi kuwa inafanyika, maana hiyo ni kinyume ya demokrasia. Kwa hivyo hii nchi yetu ya Kenya, kila mtu mahali hako achague kile chama anahitaji na anataka. Na sisi huku Kitui hatutaki kuona mtu akifukuzwa kwa sababu ako chama fulani ama chama fulani. Na hii tunakemea kama watumishi wa Mungu, kwa sababu uwezo ambao Mungu ametupatia wa kuongoza Wakristo na kanisa ni kwamba tusimamie ukweli, na ukweli ni kwamba Kenya kila mtu ako na uhuru wa kuchagua yule anataka, na kwa hivyo tusione hiyo mambo ikirudiwa, na si hapa kaunti ya Kitui yote, Kenya mzima.
Sisi kama maaskofu wa House of Bishops Kitui Chapter tunataka kuleta hili jambo tukilaani sana, ambalo ni jambo lililotokea kule upande wa Vinda Miambani, na ilitokea ikasemwa na former governor wetu Honorable Kaluki Ngilu katika fundraiser iliyokuwa pale, kwa maana ilikuwa ya kushusha hadhi sana, ilikuwa ya kuvunjia watu heshima, na ilikuwa ni kitu kisichokubalika, maana ililazimu viongozi waliokuwa pale kufukuzwa kutoka katika mkutano ule na ambaye walijipeleka pale kwa hiari. Kwa hivyo sisi kama maaskofu wa House of Bishops hatujakubaliana na hilo jambo ambalo lilitendeka, maana sisi jambo tunakubaliana nayo ni kule kuvumiliana kwa kila mtu na kule kukuwa na umoja na kule kukuwa na amani na kila mtu apewe nafasi ya kuexercise demokrasia katika kila jambo, hata katika campaigns. Msimamo wetu ni kwamba tunaomba viongozi wote ambao wako mamlakani, wale wanataka kuingia katika mamlaka, wawe na heshima kwa kila mmoja, wawe na upendo na pia waweze kuonyesha humanity katikati yao, katika familia na katika society.